Wasanii wanakwambia goma linapigwa Jaiva, Jaiva, Chino Wanaman, Jaiva, Jaiva, Chino Wanaman. E bana Jaiva, uko poa? Nimekusikiliza interview yako ulivyokuwa unazungumza. Kiuhalisia kabisa hii issue ya Chino wewe haikuhusu sana. Haikuhusu sana, haikuhusu sana Jaiva. Kwa sababu mimi Jaiva nimekujua kupitia Chino. Wakati wewe unapambana, kaka yako yule ni producer hakukupambania. Wakati unapambana hata wewe Omari mwenyewe hakukupigania wewe, lakini wote tulikuwa tunakuona wewe kwenye nyimbo za Chino Wanaman. Chino Wanaman. Sasa leo unazungumza habari za kuhusu Chino na nini. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Umezungumza sawa, lakini wewe sio mhusika Jaiva. Mhusika yupo. Mhusika yupo, mtendaji yupo. Usitangulizwe baba ukaanza kufunguka vitu vingi, na wakati watu tunajua kila kitu, picha lote tunalijua A mpaka the end. Eh bana, msimuone Chino Wanaman. Msimuonee. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, msimuonee, kwa sababu mengi mnayazungumza ambayo hata wewe mwenyewe Jaiva hapo unatakiwa uwe na shukurani hata kwa Chino, kwa sababu kapambana sana na wewe Jaiva. Leo watu wanakuona Jaiva wanakusifia, lakini Chino kapambana sana. Sasa turudi kwenye hili swala. Mimi sitaki wewe uzungumzie, muache Omari mwenyewe aje azungumze, sababu linamuhusu yeye, alikuhusu wewe, alikuhusu mzee mwenzangu, ili alikuhusu. Hili liko wazi kabisa, liko wazi. Tuheshimu mawazo ya Chino. Kwa nini mlimwambia afute picha zenu? Kwa nini? Tunaanzia yani, kwa nini? Alafu kwa nini hamkwenda kumsupport? Kwa nini hamkwenda kidimbwi? Sawa basi afute haya kidimbwi, mlienda? Acheni maneno mengi ya kupindisha pindisha. Mimi ni mzee wa fact, naitwa H.BABA, mzee wa fact, naambiaga kila siku, sipendi mtu muongo. Msimuonee Chino. Huu ni usawa na uwazi. Hizi roho mbaya tuzitaki sasa hivi 2024, wasanii mbadilike, acheni roho mbaya. Kama mtu anaenda